Nimetoa wito na angalizo kwa mwalimu wa timu ya Geita Gold FC, kwanza anione kabla sijamtafuta, ye pamoja na benchi lake la ufundi. Kabla ya hatua yoyote tunaweza tukazungumza kujua kwamba tunakwama wapi. Sisi kama halmashauri wamiliki wa ile timu hatujawajibika wapi, labda tunamkwamisha mwalimu. Lakini niwahakikishieni timu ile sisi kama halmashauri tumewajibika kadri ya uwezo wetu kuhakikisha nafanya vizuri, lakini tunataka tuwasikilize na wenzetu wa upande wa pili wanasemaje. Kama changamoto itakuwa ni ya kwao, tutawapa angalizo la kurekebisha ile changamoto na tunataka tuone matokeo. Na nimeona mechi ya juzi tumepata draw. Nadhani ile michakato ya kuweza kurekebishana wapi panapokosea imeanza kufanyiwa kazi. Na kama changamoto iko kwa wachezaji, basi na kwenye tutachukua hatua. Hakuna mkubwa zaidi ya mwajiri, na mwajiri ni halmashauri. Hakuna mkubwa yote kwenye timu zaidi ya mwajiri. Kwa hiyo yoyote atakayesumbua tutamchukulia hatua kulingana na mikataba yetu. Timu yetu pendwa ya Geita Gold FC kwanza kabisa siridhishwi hata na mwenendo wa matokeo haya tunayoyapata. Na tayari kama viongozi wa halmashauri tushazungumza, tumeliona hilo na kulitolea mwarobaini wake wa namna gani swala hili tunaenda kulitatua kwa pamoja. Siridhishwi na haya matokeo. Na mnajua mimi ni mzee wa action, kusimamia taratibu na miongozo. Yoyote atakayezingua basi tutaenda kwenye utaratibu unasemaje. Tutalichukulia kwa uzito wake kuhakikisha timu ile inarudi katika ubora wake. Na tutalivaa kweli kweli. Kama tumeweza kununua basi la gharama ile, kwa nini tuache timu ipotee? Kumbuka timu ile sio timu tu ya burudani, ni sehemu ambayo imeweza kupunguza ajira kwa kiasi chake. Imeajiri wachezaji, imeajiri wapishi, imeajiri walinzi, imeajiri watunza vifaa, imeajiri benchi la ufundi. Kote kule mimi nalipa mishahara na kuhakikisha maisha yao yale yanaenda. Hivyo siko tayari kuona swala hili linapotea. Sambamba na hilo, uwepo wa timu ya Geita Gold hapo mnatuletea fursa. Timu zinapokuja kucheza, wababalishe, wenye vyombo vya usafirishaji wanapata riski. Kwa hiyo swala hili nalichukua kwa uzito wake na kwenda kuhakikisha timu ile sasa inarudi katika ubora wake. Na hakuna wa kunikwamisha kwenye hili. Timu itarudi katika ubora wake na hakikisheni tutamaliza top 5. Swala la mimi kushabikia timu ya Tabora United, jamani, mimi nimezaliwa Tabora, nimekulia Tabora na nitaenda kuzikiwa Tabora. Kule ni nyumbani, hapa ni kazini, lakini hakunisababishi mimi kushindwa kutekeleza majukumu yangu ya msingi ya kikazi. Ndio maana mnaona halmashauri inakwenda. Si ndio ndugu zangu? Halmashauri nimeikuta inakusanya bilioni 10.2 za mapato ya ndani. Mwaka wangu wa kwanza tukakusanya bilioni 11.5. Mwaka wangu huu wa tatu tunaenda kukusanya bilioni 14.7. Na mpaka sasa ninavyokuambia zaidi ya bilioni 13 za mapato ya ndani zimeenda kutekeleza miradi mbalimbali ya kijamii, madawati, madarasa, vyoo, nyumba za watumishi. Hiyo yote ni jitihada za makusudi kuhakikisha na mimi naacha alama yangu hapa siku yote nikija kuondoka.